Kulitii lina nguvu ya kubadilisha moyo. Sema amen. Sema amen. Maisha yako yote yanategemea moyo wako ulivyo. Yanategemea moyo wangu ulivyo. Sitaishi maisha nje ya moyo wangu ulivyo. Sitaishi maisha ya zaidi moyo wangu ulikofikia. Sema amina. Hebu tusome neno alafu tutaendelea kutafakari. Mathayo 12. Haya ni maneno ya Yesu Kristo jinsi alivyoangalia moyo wa mwanadamu, naye mwandishi akaandika haya Yesu Kristo aliyokuwa akiyanena kuhusiana na moyo wa mwanadamu. Moyo. Mathayo 12:33 mpaka 37. Soma. Aliyepata some haraka haraka.
Mathayo 12 mstari wa 33 mpaka 37, Biblia inasema ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya,
Kuwa mabaya na matunda yake kuwa mabaya. Endelea tu.
kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Anamaliza, kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Haya maneno yanatoka wapi? Yanatoka moyoni. Yanatoka moyoni. Huwezi ukanena kinyume na moyo wako ulivyo. Ndio maana ukitaka kujua mtu moyo wake ulivyo, mpe mic. Mpe mic. Atasema, lakini kuna mahali atafika atasema yaliyoko moyoni mwake. Watu hawanipendi, watu wananibagua. Tunajua okay, kumbe moyoni ilikuwa kuna manunguniko kwamba sipendi. Yuko kwenye kufundisha, yuko kwenye kuhubiri, lakini sasa anayanena yaliyojaza moyo wake. Sasa Yesu Kristo alipokuwa amekaa na wanafunzi, ndipo aliposema ufanyeni mti mbaya pamoja na matunda yake, au ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake. Maana mti hutambulikana kwa matunda yake. Kama mti unaitwa pilipili, utazaa pilipili. Sema amen. Kama mti unaitwa mchungwa, utazaa machungwa. Kama mti unaitwa matango mwitu, utazaa matango mwitu. Maana kama mti ni mbaya, usitegemee utazaa matunda mazuri. Na kama mti ni mzuri, usitegemee utazaa matunda mabaya, utazaa matunda mazuri. Kwa hiyo anasema ufanyeni mti kuwa mzuri pamoja na matunda yake, au ufanyeni mti kuwa mbaya pamoja na matunda yake. Lakini Yesu alikuwa analenga nini? Maana hayo yote ni mafumbo. Lakini anapoteremka chini anafafanua sasa 34 anasema enyi wazao wa nyoka. Unaona lile neno tulilokuwa tunasema asubuhi. Wakati walikuwa asubuhi walikuwa kwenye Sunday school. Kwamba Yesu kuna mahali aliwaita kuanzia Adamu mpaka Yesu, uzao wote ulikuwa umezaliwa ni uzao wa nyoka. Haleluya. Anasema enyi uzao wa nyoka, maana haujapata uzao, haujapata mkombozi. Na kama mwenzio hajaokoka bado ni uzao wa nyoka, ni kumwangalia, maana nyoka kazi yake ni kumwaga sumu. Asifiwe Yesu. Nyoka kazi yake ni kumwaga sumu. Ndio maana mahali pengine panasema nyoka atawagonga kisigino, mtamponda kichwa. Anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Nyinyi ni uzao wa nyoka. Na uzao wa nyoka mara zote hauneni mema, unanena mabaya. Huko huko mitaani uliozungukwa wote ni uzao wa nyoka. Halafu unahangaika pale mtaani hawanipendi, pale mtaani wananisema, pale mtaani wananiloga. Logwa kama hukusimama katika Mungu, logwa. Na watakuloga kweli. Lakini mimi ninajua neno moja, kwamba hakuna mchawi anayeweza kumloga mtakatifu. Maana huwezi kumloga Mungu. Mungu yuko ndani mwako, huwezi kumloga. Ukisoma kitabu cha Samuel kutoka hapana, kutoka Hesabu, anasema hakuna uchawi kwa Yakobo wala kwa Israeli hakuna nini? Uganga. Maanake wewe ni zaidi ya Yakobo, ni zaidi ya Israeli. Anasema wachawi hawawezi kumloga Israeli, wala waganga hawawezi kumchezea Yakobo. Sema amina. Na usifikirie mtaani watakusema vizuri, hamna. Ule ni uzao wa nyoka. Haleluya. Kila saa ndani ya mioyo yao ni mabaya tu. Hapo nje walikusudia mkutano usifanyike, lakini hauwezi kuzuia kusudi la Mungu lisifanyike. Anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena nini? Kunena mema wakati ndani mwenu, yaani maana yake ndani mwenu kuna ubaya. Alisumbuana sana na uzao wa nyoka, na uzao wa nyoka ndio uliosema asulubiwe, asulubiwe. Yesu asifiwe. Sasa kama ndani ya kanisa tutakuwa na manyoka tena, si tatizo? Ndani ya kusanyiko kuwe na manyoka. Hivi nyoka akiingia nyumbani kwako unamhurumia? Unasema nyoka kaa tu hapa. Nyoka kaa tu, naogopa kukuua maana imeandikwa usiue. Na wewe ni kiumbe cha Mungu. Yule ni nyoka, pambana naye mpaka umuue. Sana wewe kama umeingia hapa ni uzao wa nyoka, tutapambana. Sema amina. Sema amina. Maiki ni nzuri mno, lakini inatikisika. Katika maiki ambazo ni nzuri, hii maiki ni nzuri. Na nilikuwa nahubiria hata mhubiri kule nje, lakini inatikisika. Enyi mazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Wewe ni mbaya, unawezaje kunena mema? Alafu ndio Yesu akawaita wanafiki. Akija kwa mpendo, kuna hao watu wa hapa jirani, tukikutana nao habari za uzima, nataka kuambia uzima upi? Wewe una uzima upi? Hapo wanafiki, wawezaje kunena mema wakati wewe ni mbaya?
Mti mbaya na matunda yake ni mabaya. Na wewe kama ni mbaya huwezi kunena mema. Ni Yesu aliyekuwa anasema hayo maneno. Sasa nini kilichoujaza moyo wako? Moyoni mwako kumejazwa nini? Maana ndio kilichoko moyoni. Njoo wewe, njoo wewe, njoo. Nikitaka nijue kilichoko moyoni mwa huyu ni mkanyagi. Hawezi kusema mpendwa umenikanyaga. Hivi wewe huna akili nini? Kwani hukuniona hapa? Kwani hukuniona? Ni mpendwa, badala ya kusema. Sasa ninajua kilichoko moyoni mwake ni uchungu. Kilichoko moyoni mwake sio upendo. Sema amen. Ukitaka kujua mtu, nenda kwenye mazingira, kwenye mitaa ya mazingira fulani. Msikie mpendwa, Yesu, unafikiri una watu pale kanisani? Ndicho kilichoujaza moyo wako. Bwana asifiwe. Sasa sina watu, nina nyani, nina manyoka. Nafikiri una watu pale. Ni mtu huyo ambaye sio uzao wa nyoka. Ufanye mti kuwa mbaya pamoja na matunda yake. Huwezi kunena mema ikiwa ndani mwako wewe ni mbaya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwani unafikiri hata mimi mwenyewe sina kujua kwamba unanipenda kwa kiwango gani? Maana moyo ulivyo ndivyo na nje patakuwa hivyo hivyo. Tuinuliane mikono. Inawezekana hata tukapigana vifua. Simama, weka vitu nini hapo wewe. Haleluya. Mpendwa siku nyingi. Mpendwa. Hii maana yake moyo wangu ulivyo ndivyo na kwako ulivyo, roho yangu roho yako. Lakini inawezekana umenipiga kwa nje hivi, moyo unasema nimekupiga hivi, nasikia ungejua kilichoko moyoni mwangu. Wewe unafikiri na nimekupenda, nimekupiga tu ili watu waone tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Lakini moyo ndio jawabu la maisha yako. Ndio jawabu la Ukristo wako. Ndio jawabu la utakatifu wako. Moyo ndio maisha yako. Anasema hivi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema wakati ninyi ni mabaya? Anaendelea anasema, maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazao moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Yaani ndani moyo ni store. Yaani store huwezi kutoa vitu ambavyo haviko hapo ndani kwenye store. Moyo ni ghala. Maana mtu huyanena yale yajazayo moyo wake. Ndio maana Daudi anasema hivi. Daudi anasema hivi katika Zaburi ya 51. Yesu, shetani alichofanikiwa pale kwa Hawa ni kuuwahi moyo. Kuuwahi moyo. 51 ile Zaburi, Daudi anachokilinda ni moyo. Mstari wa 10.
Zaburi 51 mstari wa 10 Biblia inasema, Ee Mungu,
Moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Umesikia ni akilini? Umesikia ni kichwani? Umesikia ni sehemu gani? Moyoni. Nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu. Imba kidogo. Imba tena. Kweli umempata Yesu? Maana lazima moyo ukibadilishwa na maisha yako yanabadilika. Yesu alichokuja kukishughulikia sana ni moyo. Moyo. Ndio maana moyo ukiwa mzuri na uso wako unakuwa mzuri. Uso nilipokuwa wakati sikumpata Yesu, ungeniona kama ni gaidi fulani, kama ni jambazi jambazi fulani, ukiniona niko hivi. Alafu nilikuwa navaa mavitu vitu ya ajabu hapa, kama kajitu kenyewe kana mwili lakini kama ya shetani. Na wewe ukipata Yesu hata kama ni mdogo kinini kimwili, unakuwa jasiri. Eti kavuta bange tena kavuta bange kanaweza kukusimamia hupiti. Nataka kumwambia wewe kwanza umelewa madawa. Alafu wewe ni mlevi wa pombe. Nguvu zote zimeisha. Ukipambana na mimi nikikupiga ngumi yangu moja ya Yesu ambayo moyo umebadilishwa, nimepewa nguvu, nikikukamata, maana hakuna alkoholi yoyote inayoathiri mwili wangu. Nikikunyuka ninakunyuka kikweli kweli. Lakini sasa tukupewa kunyuka. Sisi tungewanyuka nikikamata, sababu mwili wako alkoholi yoyote. Eti kama asiliwa na alkoholi, utanifanya nini? Nakwambia. Lakini saa nyingine ikibidi namnyuka, nimwambie kwamba mimi nimeokoka mwili na roho. Piga, alafu anakuona hata kuheshimu, hata kuchezea tena. Anajua kumbe unamshika tu na unajua wewe kama sisi tunashika watu wenye mapepo, hata anapanda weka chini, come on. Sema amen. Na nyinyi msiwafunge nguo, watatamba sana kwamba kumbe kuna nguvu kuliko nyinyi. Kamata, kamata. Come on. Wewe pepo huna mamlaka kuliko mimi. Lakini sasa mioyo yetu kwa sababu imejazwa vitu vingi, unakuta unakemea kemea kajasho kamekutoka. Ngoja hebu lete maji kwanza. Watu wanajua huyu kachemka huyu. Omba maji kachemka huyu. Wewe ukiona vipi, chukua hatua ya imani juu ya pepo. Umeshatoka kwa jina la Yesu, alafu unakwenda kukaa. Anasema, "Hey, huyu amenijuaje? Alafu amenidharau." Wewe ushatoka. Lakini ukiliendekeza nitakuchosha, nitakuchosha. Nakwambia nitakuchosha, utakaa zana linakupiga mateke, unasikia leta niko mfungeni, mfungeni. Sema amen. Yesu alikuwa anachezewa na pepo. Akipita tu anasema umekuja tena. Kama marafiki wako wote wanavaa visuruali imebaki iko huko chini kama amejinyea. Na wewe utatafuta hiyo hiyo, ati ni mlokole huyu. Wewe ni uzao wa nyoka. Wawezaje kunena mema na ndani ya moyo wako umejazwa mabaya? Wawezaje kupata marafiki wazuri na ndani ya moyo wako hakuna uzuri wowote? Sema amen. Unapokuwa moyo wako umepona, mtanielewa, mtanikubali. Moyo wako ukiambatana na Mungu, marafiki wanakuwa ni wadogo mno. Na kuhakikishia. Alafu unayependa penda marafiki hawa ndio watakugeuka kukunyonga. Hao waliomwimbia Yesu, barikiwa, barikiwa, ajaye kwa jina la Bwana.
Na makanga wametandika. Yesu akafikiri na marafiki hapo. Ngoja alipofikia wakati anakwenda kumkomboa mwanadamu pale msalabani,
Wanasema
akina Petro wanasema
Yesu anajua kilichowajaza moyo wao, kumbe ni woga. Sema amina. Sema amina. Kumbe anatembea na mijitu yenye woga, hajui. Lakini ilipofika sasa kwenye matukio, hebu mwambie mwenzio matukio. Sema matukio, mwambie matukio. Ndipo Yesu alipogundua kwamba kumbe niko na watu ambao mioyo yao haiko pamoja nami. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Moyo wako ukipona na yako itapona. Sema amina.
Si ndio jamani? Angalia marafiki unaokuwa nao wasije ukaugeuza moyo wako. Hebu angalia kitabu kile cha nini?
Samsung.
Ni kitabu gani? Hata Nehemia mwisho. Habari ya Suleiman hata nyakati. Asema wakaugeuza moyo wa Suleiman kwa sababu waliambatana na marafiki ambao ni uzao wa nyoka. Ndani ya moyo wao hawana Mungu. Asema wanaitwa wale Masuria. Wale sio waliubadili moyo wa nani? Wa Suleiman. Maana yeye aliona kila mmoja rafiki yake tu, kila mmoja rafiki yake tu, na hata Masuria rafiki yake tu, muhuni. Wakaugeuza nini? Moyo wako. Marafiki wana nguvu ya kugeuza moyo wako, kufumba na kufungua. Fumba na kufungua, wameubadili moyo wako. Ulikuwa mtu mzuri, lakini unakuta saa nyingine anasema nilikupanda mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Shauri ya marafiki. Tusome habari za Anania na Safira ambazo zinajulikana sana, lakini kwa sababu tunazungumzia moyo, soma mstari wa nani, sura ya 5 mstari wa 3 tu basi. Nazungumzia nini kilichoujaza moyo wako.
Beti, beti, beti.
Soma. Alafu mwingine atafute Yohana 13 mstari wa 2. Matendo 5:3. Biblia inasema hivi. Matendo 5:3. Hakuna aliyepata somo.
Matendo sura ya 5 mstari wa 3 Biblia inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini Shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuziuza na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Basi. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuhifadhi kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Angalia nini kilichoujaza moyo wako. Nini kilichoujaza moyo wako? Petro hakujua kilichoujaza moyo wa Anania. Lakini tulipofika kwenye matoleo, akajua shetani ameujaza moyo wa Anania kumwambia Roho Mtakatifu uongo. Hebu jiulize, mara ngapi mmepewa hela nzuri? Jiulize moyo wako unakuwa mwaminifu kuleta fungu la 10, au shetani ameujaza moyo wako kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Kwani Roho Mtakatifu si yule yule? Ibada si ile ile? Mungu si yule yule? Kwa nini shetani Ameujaza moyo wako uongo wa kumdanganya Roho Mtakatifu. Aliendelea kuishi au alikufa? Alikufa au aliendelea kuishi?
Udanja.
Asema kanisa likaogopa kwamba kumbe moyo, shetani anaweza kunidanganya kwenye moyo wangu ili nimdanganye Mungu, kumbe Mungu anajua mpaka moyo wangu kwamba ukoje. Nini kilichoujaza moyo wako? Haleluya. Haleluya. Kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia Roho Mtakatifu uongo? Ile Mathayo 13 mstari wa 2. Alafu anakuja mkewe. Watu mlioana, sikiliza, wokovu ni wa mtu mwenyewe. Sikiliza mapato yako. Saa zingine hata mkeo usimshirikishe tena, ana moyo wa Anania, moyo wa Safira. Mtakufa wote, mtaacha watoto yatima. Sema haleluya. Watoto wa Anania na Safira si walibaki mayatima? Alafu tukisema hivyo, moyo ulivyo mdanganyifu unakwambia hayo ni kila wakati anapenda kusema hivyo. Haya, haya, sawa. Wewe unafikiri Mungu hajui moyo wako? Mimi ninaweza nisijue moyo wako, wewe unaweza usijue moyo wangu, lakini na Mungu je? Anania alijua nini? Nini? Petro hajui kwamba ameuza kile kiwanja. Ndio maana Petro hakusema kwamba moyo wako kwa nini unanidanganya? Kwa nini shetani amekujaza moyo wako ujinga wa kumdanganya Roho Mtakatifu? Haleluya. Haleluya. Kilichotokea ni kuleta hasara juu ya ile familia, juu ya ile familia. Wote walikufa. Anakuja mkewe naye, maana wamepatana. Acha kupatana na mmeo kuto kutoa fungu la kumi. Acha. Acha. Wewe ukiona mmeo anakataa kutoa fungu la kumi, wewe toa, utapona. Atakufa, wewe utabaki na watoto. Mnacheka. Alafu wote mnamdanganya Mungu. Wote pigwa chini. Mkewe naye anakuja, jamani, twamtolea Bwana kitu alivyotupa yeye. Ambiwa hivi, unaimba mumeo hayupo. Badala ya kusema mnatubu. Ogopana na mapatano. Ogopana na makubaliano. Msikubaliane na wenzio kwamba msitoe fungu la kumi, mumwibie Mungu. Hautapona. Na mbaya sana mnakufa wote. Mama sawa sisi. Hata kama huelewi elewa kidogo kidogo. Mnapatana. Alafu unakuta kajinga pamoja moyo wake umeharibiwa na shetani, anakwambia pita, wala hakuna mahali panaposema utoe fungu la kumi. Na wewe unakubaliana naye. Moyo ulioharibika unataka kuharibu na moyo wako. Wewe unafikiri moyo ulioharibika unaweza kuponya moyo ulioharibika? Kipofu anaweza kumuongoza kipofu mwenzie? Kimya. Wewe na Mungu wako. Anania anakuja, anafurahi, nawahi ibadani. Nawahi ibadani. Haleluya. Leo nimewahi ibadani kweli. Ibada ishaanza, ibada ishaanza. Tena tuko hapo kwenye njia ya ratiba ya kutoa. Nimewahi kweli. Sijachelewa, ngoja nipeleke pale mbele.
Ngoja mpeleke pale mbele. Petro anamwambia stop hapo. Simama. Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako uongo? Kumdanganya Roho Mtakatifu. Hicho unacholeta ndicho ulichouza hicho kiwanja. Badala ya kusema hapana, mtumishi wa Mungu Petro hapana, anakuwa gumegume. Sasa kwa sababu ni Roho Mtakatifu alikuwa anaendesha ile ibada, anajikuta piti pale. Hebu nikuulize, Petro alikimbia kukemea pepo la mauti? Tuelewane watu wa Mungu. Petro alikimbia kukemea pepo la mauti. Hebu nikuulize, Eutiko alipoanguka kule gorofani akafa, Paulo alishughulikia na ile pepo la mauti au hakulishughulikia? Alishughulikia pepo la mauti au hakulishughulikia? Kwa nini Petro ambaye ni askofu mkuu wa kanisa, haleluya, asifike pale na kusema ewe pepo mauti, ili Mungu angemponya? Unajua kuna vitu vingine tunajipendekeza tu kuombaomba. Kitu limekuwa jinsi Mungu analiadhibu, alafu unakuta pepo shindwa kwa jina la Yesu. Mungu yuko kazini, alafu jasho linakutoka. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi. Petro hakushughulika, maana sio Petro aliyemuua. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa kazini. Haleluya. Hata watu wa Mungu tunaoendesha ibada na maombezi na deliverance, saa zingine ni kutulia, kuangalia kwamba hapa huyo amemkosea Mungu au maana sikiliza watu wa Mungu, nisikilizeni watu wa Mungu, wanangu, nisikilizeni. Sikilizeni. Watoto wa Eli walipokuwa wakorofi, Eli alisema maneno haya. Anasema hivi,